Habari za wakati huu mwanafamilia wa michezo, hongera kwa majukumu ya kuendelea kulijenga taifa. Hii ni Wolves Sports Media. Asante kabisa kwa wewe ambaye tayari ushasubscribe channel hii, na asante pia kwa wewe ambaye unaitazama video hii muda huu hapa. Mimi nikwambie tu ya kuwa story nyingine nyingi za kimichezo, basi usisahau kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Bana, alfajiri ya leo mabingwa tetezi kutokea nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africans walianza safari ya kuelekea kule nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kuwakabili Mamelodi Sundowns, mchezo wa marudiano wa robo finali klabu bingwa barani Afrika ambao unatarajiwa kupigwa siku ya Ijumaa majira ya saa 3 kamili za usiku. Na huku endelee kukumbukwa ya kuwa mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ulimalizika kwa suluhu pacha ya 0-0, na hivyo kuna kibarua kigumu kweli kweli kwa timu hizi mbili zitakaporudiana hapo nchini Afrika ya Kusini. Sasa safari ya mabingwa watetezi kuelekea nchini Afrika ya Kusini imenogeshwa zaidi na kurejea kwa wachezaji wao watatu muhimu ambao walikosekana katika mchezo wa kwanza ambao ulipigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapa namzungumzia kiungo Khalid Aucho, Pacome Zouzoua pamoja na Yao Kouassi Attohoula. Katika msafara ambao Young Africans umeweza kuondoka hii leo, wachezaji hawa pia walikuwepo katika msafara huo ambao unaelekea kule nchini Afrika ya Kusini kwenda kuwakabili Mamelodi Sundowns. Pengine kwa faida yako tu nikwambie tu kikosi kizima cha Young Africans ambacho kimeelekea nchini Afrika ya Kusini kuwakabili Mamelodi Sundowns. Kwa goalkeepers yuko Djigui Diarra, Aboutwalib Mshery pamoja na Metacha Mnata. Center defenders yuko Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Hamad Bacca, Gift Fred pamoja na Dickson Job. Wakati wings back Yao Kouassi Attohoula, Nickson Kibabage, Joyce Lomalisa Mutambala, Kibwana Shomari. Center midfielder yupo Khalid Aucho, Zawadi Mauya, Salum Abubakari, Jonas Mkude pamoja na Mudathir Yahya. Attacking midfielder yupo Maxi Nzengeli Mpia, Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, Augustine Okrah, Maala Skudu Makudubela, Faridi Musa, Dennis Nkane. Wakati kwenye eneo la strikers yupo Clement Mzize, Joseph Guede pamoja na Kennedy Musonda. Idadi hiyo inakamilisha jumla ya wachezaji 26 na huku timu ikiwa imeondoka na jumla ya viongozi 12. Bwana, hicho ndio kikosi kizima cha Young Africans ambao kimekwenda kumkabili Mamelodi Sundowns. Mamelodi ambaye hii leo ana mchezo wa ligi kuu dhidi ya Richards Bay. Bwana, hii ni Wolves Sports Media. Mimi nikwambie tu ya kuwa kwa story nyingine zaidi za kimichezo na taarifa zozote kuhusiana na mchezo huu kati ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, basi tutaweza kukupitishia hapa. Cha kukukumbusha tu usisahau kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.